الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Fusulu fi Sirati Rasuli sallallahu alayhi wasallam, kitab cha al-Imam Ibn Kathiri Abu al-Fida Ismail Ibn Kathiri Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah, tukiwa kwenye faslun fi samaatihi wa riwayatihi an ghairihi. Faslun fi samaatihi, kipengele hichi kinazungumzia samaatihi, usikivu wake sallallahu alaihi wasallam, wa riwayatihi, na upokezi wake sallallahu alaihi wasallam, an ghairihi, kutoka kwa mwingine. Kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam kusikia habari kutoka kwa mtu mwingine, kuzipokea riwaya kutoka kwa kiumbe mwingine, na yeye mwenyewe amesikia kwingine, amepokea kutoka kwingine, wa ila ghairi dhalik. Qala, nasema qad qaddamna, tushatanguliza, annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye Mtume samia kalama rabbihi azza wa jalla, Mtume ameyasikia maneno ya Mola wake, tushatangulia huko. Samia kalama rabbihi wa khitabahu lahu, na kumzungumzisha kwake, na amesikia pia uzungumzishwaji wake Lailat al-Isra, usiku wa al-Isra, alisikia akisemeshwa, akizungumzishwa na akiyasikia maneno ya Mola wake. Wakati gani? Lailat al-Isra, usiku wenye Isra, kwa maana usiku wa kutembea huo. Haithu yaqulu sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo aliposema yeye alayhi salatu wasalam, fanuditu, na nikaitwa kwa sauti ya juu, fanuditu, na nikaitwa, an qad atmamtu faridati, kwamba nimesha ikamilisha faradhi yangu, wa khaffaftu an ibadi, na nimewapunguzia waja wangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa, kaambiwa tayari nimeshawakamilishia faradhi yangu na nimewapunguzia waja wangu. Ya Muhammadu, ewe Muhammad, innahu, hakika jambo lilivyo, la yubaddalu alqawlu ladayya, haibadilishwi kauli kwangu mimi. Kauli ambayo nimeitoa, nimeiagiza, nimeiamuru, haibadilishwi. Hiya khamsun, nazo ni tano, na vipindi vya swala vitano. Wa hiya khamsuna ay fil ajri, nayo ni 50 katika ujira, nayo ni 50 katika ujira. Kwa hiyo khamsun wa hiya khamsun. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema kwamba aliyasikia akiambiwa, aliyasikia yakisemwa.
Akiwa huko samai al-a'la, mbinguni juu kabisa, yasikia sauti hii inamwita, inamwambia haya maneno, kisha akamwambia innahu la yubaddalu alqawlu ladayya, hakika jambo lilivyo hakuna kauli ambayo itabadilishwa kwangu mimi. Kisha itamka kauli ndio hivyo hivyo. Famithlu hadha, mfano wa haya maneno, la yaquluhu illa rabbul alamin, hayasemi isipokuwa Mola wa ulimwengu. La yaquluhu illa rabbul alamin, hawezi kuyasema maneno namna hii isipokuwa Mola wa ulimwengu. Kama fi qawlihi ta'ala li Musa, kama kwenye kauli yake Allah alipomwambia Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Haya maneno kiyafahamu ukayajua ni maneno ambayo hayasemi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ambayo hayasemi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ulamau salaf wa a'immatuhum, wamesema ulama as-salaf na maimamu wao, hadha, jambo hili la kusemeshwa mtume la kusemeshwa Musa, adallu dalaili, ni ujulisho wa hali ya juu wa dalili, ni dalili iliyokuwa ya ujulisho wa juu sana, ya uthibitisho wa juu sana, na ishara na ushahidi wa ulio juu sana, ala anna kalam Allahi, kwamba maneno ya Allah ghairu makhluqin, si kiumbe. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala sio kiumbe, kama ilivyokuwa jiwe, ilivyokuwa miti kwa binadamu, maneno ya Allah sio kiumbe. Haya maneno ya Allah kumsemesha Muhammad alayhi salatu wasalam na maneno ya Allah kumsemesha Musa, walipomwambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri, haya maneno kwamba hayasemi isipokuwa Rabbul Alamin. Hii ni ishara kwamba maneno ya Allah subhana ghairu makhluqin. Wa huwa intiqadu ahli sunna, na hiyo ndio itikadi ya ahli sunna kwamba maneno ya Allah ghairu makhluqin. Sisi hatusemi maneno ya Mola wetu ni makhluq, hatusemi maneno ya Mola wetu ni kiumbe, kalla, hatusemi hivyo. Sio katika itikadi yetu sisi ahli sunna. Itikadi yetu maneno ya Allah sio kiumbe. Kwa nini tunasema hivyo? Ukirejelea vitabu vya aqida vinathibitisha ya kwamba Allah, anna sifat Allah, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, anna sifati Allah, ika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ghairu makhluqin, sio kiumbe. Yani sifa zake Allah subhanahu, ukarimu, rahma, nguvu, uwezo, ilmu, sifa zake sio kiumbe hicho, kile sio kiumbe, tofauti na sifa zetu sisi wanadamu. Sasa sifa za Allah subhana sio kiumbe, na dhati yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe dhatuhu la yushbihu dhawati, haifanani na dhati zingine zozote. Sasa ukituchukua sisi ni viumbe, sifa zetu ni viumbe, tunayoyazungumza ni kiumbe. Kwa hiyo sisi kusema kwamba sifa zetu ni kiumbe, maneno yetu ni kiumbe ni sawa, kwa sababu sisi wenyewe ni viumbe. Sasa ukauchukua huu mchanganuo huu ukaja kumpa Allah subhanahu wa ta'ala, na haikubali. Huwezi ukasema kwamba sifa zake ni kiumbe, maneno yake yatakuwa pia ni kiumbe. Kalla, kwa sababu maneno au sifat tushbihu almawsuf, Hufananishwa moja kwa moja na yule mwenye kusifiwa. Kwa hiyo kama dhati ni makhluqun, sifa haiwezi kuwa makhluqun. Kama dhati kitu chenyewe ni kiumbe, basi sifa hicho kiumbe kitakuwa ni kiumbe hivyo. Kama dhati sio kiumbe, basi hata mausufu wa sifati wal kalam sio kiumbe. Na itikadi hii waliipinga Mu'tazila na sehemu katika Jahmiya. Lianna hadha la yaqumu bidhati makhluqatin, kwa sababu haya maneno aliyoyazungumza Allah kumwambia Musa, la yaqumu bidhati makhluqatin, hayawezi kusimama kwa dhati makhluqatin, iliyoumbwa. Yani yenyewe ukiyatazama haya maneno aliyozungumza Allah subhana, huwezi ukayatenganisha ukasema yamesimama yenyewe yenyewe kwa dhati yake ambayo ni kiumbe kilichoumbwa. Kalla, haiwezekani. Kwa hiyo maneno ya Allah subhana hayawezi yakawa ni kiumbe. Sisi tunazungumza, sisi wenyewe wanadamu tunazungumza, maneno tunayozungumza haya ni kiumbe hichi. Ndio maana tumeambiwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kauli zako zote unazozungumza malaika wanaziandika. Kwa hiyo maana yake nini? Kauli zinatengana na dhati, ni kitu inajitegemea na hicho inajitegemea, lakini kauli ni zinatoka kwa mwenye dhati mwenyewe, kwa mwanadamu mwenyewe. Maneno yale yanatoka kwa mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo kauli ni makhluq, ni kiumbe, na yule mwanadamu mwenyewe naye ni kiumbe. Ndio maana katika kanuni za kiaqida nasema alqawlu fi sifati kalqawli fi dhati, alqawlu fi sifati kalqawli fi dhati. Vile unavyoizungumza sifa, vile unavyoipa haki ile sifa ya Allah subhana, ndiyo hiyo hiyo unabidi dhati ni kile kitu chenyewe. Haitowezekana tukakusifu ni mkarimu alafu ukawa ni mbakhili, haiwezekani. Bahari inasifika na sifa ya ukarimu, haisifiki na sifa ya nini? Ya ubakhili. Kwa hiyo alqaulu fi sifat, tunapoizungumza ile sifa ndiyo twamzungumzia huyo huyo mwenye sifa. Kwa alqaulu fi sifati kalqauli fi dhawati au fi dhati. Kwa hiyo kama Allah subhana sifa zake sio kiumbe, basi na yeye mwenyewe sio kiumbe. Maneno yake ikiwa sio kiumbe, kwa sababu yeye mwenyewe sio kiumbe. Ama kwa sisi wanadamu maneno yetu ni kiumbe, na ndio maana tutaulizwa kunako matendo yetu, tutaulizwa kunako maneno yetu ya siri, maneno ya siri, maneno ya wazi tutaulizwa. Ndio maana Allah akasema kwenye Qur'ani, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na yale yote mnayoyatenda, ay wama ta'malunahu, na yale yote mnayoyatenda. Katika tunayoyatenda ni kauli, tunavyozungumza, yale matendo yetu sisi, yale yote yameumbwa. Wallahu khalaqakum, na Allah amekuumbeni, wama ta'malun, ile ma ay walladhi ta'malunahu, sababu takdiri ya ismu mausul lazima ije na dhamiri ambayo inarudi kwenye mausulu. Kwa hiyo wama ta'malunahu, na yale yote mnayoyatenda Allah ameyaumba. Katika mnavyovitenda ni kauli zenu, vitendo vyenu, wa ghairu dhalik. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake sio kiumbe kama alivyokuwa ni kiumbe kwa mwanadamu. Waqala jama'atun minhum, na limesema kikundi, na kimesema kikundi, minhum, katika maimam na as-salaf, wamesemaje? Man za'ama anna qawlahu ta'ala, yeyote atakayedai kwamba kauli yake Allah, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, atakayedai kwamba hii kauli Makhluqun, ni kiumbe, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafiri. Liannahu bizamihi, kwa sababu yeye kwa madai yake hayo, yakunu dhalika almahal almakhluqu qad daa Musa ila ibadatihi, itakuwa kwa madai yake kwamba hiyo sehemu au hayo maneno ambayo almakhluq yaliyoumbwa, qad daa Musa ila ibadatihi, ambayo amelinganiwa nayo Musa kwenda kuabudu, au unaweza kusema liannahu bizamihi, kwa sababu yeye huyo mwanadamu anayesema hivyo kwa madai yake, yakunu dhalika almahalla, itakuwa hiyo sehemu almakhluq iliyoumbwa, qad daa Musa ila ibadatihi, ambayo Musa amelinganiwa na kuitwa aende akafanya ibada. Waqad busita hadha fi ghairi hadha almawdi'. Kwa hiyo atakayesema haya maneno ya Allah, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, atakayedai kwamba haya maneno ya Allah subhanahu kiumbe, huyo ni kafiri, kwa sababu kwa madai yake yakunu dhalika almahal almakhluq qad daa Musa ila ibadatihi, kwamba sehemu hiyo ambayo iliyoumbwa, maana yake katika Turi Sina, sehemu iliyoumbwa ndiyo sehemu ambayo Musa aliitwa kwenye hiyo sehemu kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo bila shaka maneno haya yatakuwa nayo pia ni kiumbe. Waqad busita hadha fi ghairi hadha almawdi', kwa hakika busita, yamekunjuliwa, yamefafanuliwa, hadha, maneno haya, fi ghairi hadha almawdi'i, kwenye isiyokuwa sehemu hii. Maneno mengi yamefafanuliwa kuhusiana na kadhia hii. Kwa hiyo maneno ya Allah subhanahu sio kiumbe, hatusemi maneno ya Allah ni kiumbe. Waqad rawa sallallahu alaihi wasallam an rabbih azza wa jalla ahaditha kathira, na kwa hakika amepokea kutoka kwa Mola wake Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea kutoka kwa Mola wake azza wa jalla ahaditha kathira, hadithi nyingi. Kapokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake hadithi nyingi. Kahadithi, kama vile hadithi inayosema ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, isipokuwa yule ambaye nimemlisha, huyo atakuwa hana njaa. Alhadith, hadithi inaitwa hadithu alqudsi. Allah subhanahu wa ta'ala anamsemesha naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithu alqudsi, hadithu alqudsi, ikhtalafa alulamau, wanawachuoni wametofautiana kunako hadithi alqudsi. Hal, je, lafdhuhu wa ma'nahu min Allah, kwamba hadithi alqudsi, je, matamshi yake na ile maana yake min Allah, vinatoka vyote kwa Allah subhanahu wa yani ndo Allah mwenyewe kasema ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu. Haya matamshi haya kayasema mwenyewe Allah, na hii maana iliyopo hapa ndiyo hiyo hiyo aliyokuwa nikusudia Allah. Lipo kauli la wanawachuoni nasema hivyo kwamba al-lafdhu wal ma'na kulluha min Allah, vyote vinatoka kwa Allah. Wengine wakasema la, al-ma'na min Allah wal lafdhu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba maana inatoka kwa Allah, lakini yale matamshi anayeyatamka ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Jibril anamletea uelewa fulani kwenye wahyi ule, kisha Mtume alayhi wasallam anapokuja kutamka yale maneno anayatamka kwa kutumia lugha na matamshi yake yeye sallallahu alaihi wasallam.
Lakini maana inakuwa ni ile ile ambayo Jibril kaikusudia, kisha mtume anaitamka kwa matamshi yake. Hii ni kauli pia, hii pia ni kauli. Kwa kauli ya kwanza lafdhuhu wa maanahu min Allah, kauli ya pili lafdhuhu min an-nabii wal maana min Allah. Kauli ya pili kwamba matamshi ni ya mtume, maana itoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ilmu inda Allah, na elimu ipo mbele ya Allah. Kauli yenye nguvu insha Allah itakuwa ni kauli ya mwanzo, kauli ya mwanzo kwamba lafdhuhu wa ma'nahu min Allah, tamshi lake na maana yake yatoka kwa Allah. Sasa kama itakuwa hivyo, inakuja ishkali ya pili, mal farqu baina hadithi al-qudsi wal Qur'an. Ishkali ya pili inakuja hapo sasa, mal farqu baina al-hadithi al-qudsi wal Qur'an, ni upi utofauti sasa baina ya hadithi al-qudsi na Qur'an? Kwa sababu hadithi al-qudsi yale matamshi kayatamka mwenyewe Allah, na ile maana ndio hiyo hiyo anayokusudia Allah, na Qur'ani pia vile vile matamshi ni ya Allah na maana ndio hiyo hiyo anayekusudia Allah. Sasa upi utofauti baina alhadithi alqudusi walhadithu walquran? Sababu vyote tashabahat, vimefanana. Utofauti ni kwamba alquranu muta'abbadun bitilawatihi walhadithu alqudusi la yuta'abbadu bitilawatihi. Ndo tofauti. Kwa tofauti nini? Qur'ani muta'abbadun bitilawatihi, ukiisoma unafanya ibada, unapata thawabu kila herufi moja, ashara ashara ashara. Aya moja ile ina herufi kama 50 hivi, kuna ashara ashara mara 10 tayari, ashara mara 10 tayari 1000 hivi ushapata. Qur'an ukiisoma kila herufi moja unapata thawabu 10. Ama alhadithi alqudusi la, hadithi alqudusi yenyewe haina. Isome wewe tena mpaka ufanyaje mwenyewe, soma mpaka usinzie hapo. Ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu, ya ibadi kullukum, amna chochote unachopata. Na matamshi ni Allah na maana pia ni nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna thawabu 10 10 kila herufi. Lakini hizo idadi ulizosoma ukizipeleka kwenye Qur'an, kila harufu moja thawabu ngapi? 10. Kwa hiyo huu ndio tofauti baina al-Qur'an wa nini? Wal hadith al-Qudusi. Waqad rawahu Muslim, na hadithi hii imepokea Imam Muslim. Hadithi hii pia kaipokea Imam Muslim, walahu ashbahun kathira, na yenyewe hii ina mfanano mwingi, yani mfanano wa hadithi kama hii ni mwingi unaofanana hivi. وقد أفرد العلماء في هذا الفصل مصنفات في ذكر الأحاديث الإلهية. وقد أفرد العلماء، na kwa hakika wamepwekesha wanawachuoni, afrada, wamepwekesha wanawachuoni fi hadha alfasli, kwenye kipengele hichi, musannafatin, vitabu vingi, fi dhikri alahadithi alilahiyya, katika kutaja hadithi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni hadithi al-Quds. Yani maana yake wanawachuoni wametunga mlango huu, kwenye huu mlango wa hadithi al-Qudusi wametunga vitabu vingi vinavyozungumzia hadithu al-ilahiyya. Fajamaa Zahir ibn Tahir fi dhalika musannafan, amekusanya Zahir ibn Tahir fi dhalika musannafan, katika hilo amekusanya kitabu kabisa inazungumziwa ahadith al-Qudsi au hadith al-Qudsi. Wakadhalika al-Hafidh ad-Dhiya aidan, na vile vile al-Hafidh ad-Dhiya naye pia Amekusanya kitabu kama hichi ya hadithi al-Qudusi. Wa jamaa Ali ibn Balaban. Ibn Balaban huyo ni Mhambali katika vitabu vya Kihambali vya fiqhi kipo kitabu cha Ibn Balaban, ni Mhambali. Kwa naye pia wajamaa Ali ibn Balaban mujalladan, na amekusanya pia Ali al-Imam al-Sheikh Ali Balaban mujallad, mujalladi mmoja. Raaituhu, niliuona huo. Ibn Kathir anasema nimeuona. Amekusanya hadithi ambazo ni hadithi al-Qudsi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yashtamilu ala nahwi min 100 hadithi, mjalladi huo yashtamilu, unakusanya ala nahwi min 100 hadithi, ya hadithi 100, hadithi 100 kazikusanya hadithi al-Qudsi, kuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea riwaya za hadithi nyingi zitokazo kwa Mola wake moja kwa moja. Waqad dhahaba jama'atu min ahli alhadithi wal usuli, waqad dhahaba, na kwa hakika wamekwenda jamaatu min ahli alhadithi, kikundi cha wanawachuoni wa hadithi, wal usuli, na wanawachuoni wa masomo ya usuli, wamekwenda na kauli ya kwamba anna sunnata kullaha bilwahyi, kwamba sunna yote ni wahyi. Sunna yote ya Mtume alayhi salatu wasalam ni wahyi, ni qaulihi ta'ala, wa qauli Allah alivyosema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Aya hii inathibitisha ya kwamba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi, ay wahyu thani, ni wahyi wa pili. Wa hadhihi almas'alatu muqarraratun fi kutubi al-usuli, na haya mas'ala haya ni muqarraratun fi kutubi al-usuli, yamethibitishwa na kuwekwa kwa kuthibitishwa kwenye vitabu vya usuli kwamba sunna ni wahyi wa pili au ni wahyi, maneno ya Mtume nao ni wahyi. وقد أتقنها الحافظ أبو بكر البيهقي في كتابه المدخل إلى السنن. وقد أتقنها، نكو حقيقة umeufanyia vizuri الحافظ أبو بكر البيهقي في كتابه المدخل إلى السنن، ameifanyia vizuri kitabu hicho akielezea sunna ya Mtume ni wahyi. Wakhtalafu hal raa rabbahu subhanahu kama qaddamna, na pia wanawachuoni ikhtalafu, walitofautiana, hal raa rabbahu, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake? Kama qaddamna, kama tulivyotanguliza. Nani anakumbuka tulizungumza? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake au hajamuona? Naam, tusaidie. Alimuona Mola wake au hajamuona? Tulivyosoma. Aliona tu nurun anna arahu. Alipoulizwa hal raaita rabbak, je, umemuona Mola wako? Akasema nurun anna arahu. Ni vitu vinapita mara kwa mara hivi, utavisikia mara kwa mara. Ni vitu vinapita mara kwa mara, utavisikia mara kwa mara pia. Kwa ni vizuri ukavidhibiti kidogo kidogo hivyo, ndio ilmu. Waqad raa Jibril alayhi salam hunaka ala suratihi, Mtume kwa hakika alimuona Jibril hunaka, huko kwenye Isra wal Mi'raj, ala suratihi, juu ya umbile lake lile lile. Naam, Jibril ana mbawa ngapi? Ana 600. Jibril alayhi salam Ana mbawa 600. Mtume alimuona. Wakhtalafu fil adad, pia wametofautiana katika idadi kwamba Mtume kamuona mara ngapi Jibril, yani mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Jibril. Kuna wale wanasema kamuona mara 6, kuna wale wanamuona wanasema kamuona mara 4, na kuna wale wanasema kamuona mara 2. Ala kulli hali ni mas'alatun ijtihadiyya ambayo anaweza akasema mtu mara 4 kwa hoja hii, akasema mara 6 kwa hoja hii. Wa kana qad ra'ahu qabla dhalik, na alikuwa ashamuona kabla ya hilo, munhabitan min as-samai, hali akiwa ni mwenye kuporomoka kutoka mbinguni, ila al-ardhi, kuja ardhini, ala surati allati khuliqa alaiha, juu ya lile umbile ambalo aliumbwa juu yake. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shamuona kabla, alikuwa shamuona Jibrilu kabla, kipindi ambapo alipokuwa anateremka kutoka mbinguni kuja ardhini katika umbile ambalo khuliqa alaiha, lile lile ambalo ameumbiwa nalo Jibril. Kadhia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Jibrilu akiwa anateremka kutoka mbinguni kuja ardhini katika umbile lake ambalo Allah subhanahu ameumba nalo ni masala yanayofungamana na uteremkaji wa Jibril kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa ala suratihi, na yeye Jibril akiwa katika sura yake. Ni tofauti na wahai, tofauti na wahai. Hapa nazungumza namna anavyoteremka yeye, kisha Mtume namuona. Ni tofauti na wahi ambao yaatihi mithlu salsalatin, ni tofauti na wahi ambao unamwijia kama vile makengere ambayo yanayo kengere, mnyororo unaopigwa kwenye lile jiwe ambalo ni amlas, kama vile salsalatil jaras au alhajar alamlas, tofauti. Wadhalika fi ibtidai alwahyi, na hili jambo la Jibril kumteremkia Mtume lilikuwa mwanzoni kabisa mwa kuteremka wahi. Wa huwa almaana biqawlihi allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bilufuqi la'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi aya anathibitishiwa ya kwamba mwanzoni mwalimu wake, au sio mwanzoni, mwalimu wa Mtume na manabii wote alikuwa ni Jibrilu ambaye alikuwa na nguvu sana. Ni mwalimu ambaye akamsomesha, alikuwa ni mwenye nguvu. Allamahu shadidul quwa, tena vile vile ni mwenye nguvu ambazo tahtamil. Haya, fasahihu min qawli mufassirin, kilichokuwa sahihi kutoka kwenye kauli ya wafasiri, bali almaqtu'u bihi, bali kimekatwa kabisa jazman, anna almutadalli fi hadhihi alayati huwa Jibrilu, kwamba yule ambaye tadalla, aliyetaka kujidhihirisha au aliyejidhihirisha, fi hadhihi alayati huwa Jibrilu, ni Jibrilu au Jabrail, kama akhrajahu fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Aisha alimuuliza Mtume an dhalika, kunako huyo au kunako hilo, kwamba mutadalli hapa nani, ambapo imesema aya thumma dana fatadalla, faqala, Mtume akasema dhaka Jibrilu, huyo ni Jibril, fi al-Bukhari wa Muslim. Faqad qata'a hadha al-haditha, Hadithi hii imekata an-nizaa, imekata mzozo, wa azaha al-ishkala, na imeuondosha utata. Kwa hiyo ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam أن المتدلي في هذه الآية هو جبريل كما أخرجاه في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أنها سألت رسول الله عن ذلك فقال ذاك جبريل. Kwa hiyo hadithi hizi zimeondosha ishkali kwamba yule aliyekuwa dana fatadalla alikuwa na Jibrilu, wa azaha alishkali, na utata ukawa umeondoshwa. Mahalu shahidi kwenye hii haya maelezo yote ni kwamba wahyi wa mwanzo ambao mtume alianza kuusikia alikuwa anausikia kutoka kwa Jibril. Na hapa kipengele kinasema faslun fi samaatihi, kusikia kwake. Kwa hiyo mwanzo wa wahyi wake mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anasikia kwa nani? Kwa Jibril, na ndio alikuwa mwalimu wake mpaka mwisho. Waqad qaddamna annahu, na tumetanguliza kwamba yeye mtume ijtamaa bil anbiya'i. Qad qaddamna annahu ijtamaa bil anbiya'i, kwamba mtume alikutana kwa pamoja na manabii. Waraahum ala maratibihim, na aliwaona kwenye madaraja yao. Alayhimus salam, aliwaona kwenye madaraja yao. Tulipita huko nyuma katika baadhi ya hadithi ambazo baadhi kwa sahihi na hazikuwa sahihi, kwamba Jibril alayhi salam alimtokea, alitoka naye Maka akampeleka mpaka Taiba akamsimamisha. Atoka Taiba akamwambia unapajua hapa? Akasema sipajui. Akamwambia hapa Madina. Kutoka Madina akapelekwa Palestine, kama unapajua hapa? La. Akapelekwa Quba, kama sikosei Quba au wapi? Unapajua hapa? Sipajui. Akamwambia hapa ni sehemu fulani, mpaka akapelekwa Palestine, msikiti pale akaingia. Kisha Jibril akamwambia haya, tangulia, baada ya kuja manabii wote tangulia uwasalishe. Hadithi alihukumu Ibn Kathiri kwamba si hadithi sahihi. Waraa khazina aljanna, na alimuona khazina aljanna, mlinzi wa pepo. Khazina aljanna alimuona mweka hazina au mlinzi, khazinul janna wa khazinun nar, na mlinzi wa moto. Majina haya ya kusema ni khazinun nar, mlinzi wa moto, sisi tunafahamu kwamba majina ya malaika yamegawanyika sehemu mbili. Kuna asma'u al-anbiya tafsiliya na mujmala, imma mujmalun wa imma tafsil. Mujmalun ni yale ambayo yametamkwa kwenye mujmalu, yametamkwa kwa ujumla. Mufassal ndio yale yametamkwa fulani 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 fulani. Malaika aliyekuwa kwenye moto Qur'ani imemtaja, lakini haijamtaja kwa jina hili. Waqalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Waqalu ya maliku, ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Watu wa motoni walikamfuata yule malaika ambaye yuko pale kwenye moto, wakamwambia ya maliku, ewe malaika, liyaqdi alaina rabbuk, mwambie Mola wako atuangamize, atuue. Qala innakum makithun, akasema nyinyi ni wenye kuendelea kukaa humo humo ndani. Kwa aya hii imemtamka Maliku kwa hawa watu wa motoni, wametoka kumwambia liyaqdi alaina rabbuk, haikumtaja khazinun nar, mweka hazina, si mweka hazina, si mlinzi wa moto, hakuna. Kwa haya majina imma yatakuwa katika hali ya udhaifu katika kutamkwa, na ahsani mtu an yaqifa kwenye kile ambacho Qur'an na Sunna imesimama nacho. Washayyahu min kulli sama'in muqarrabuha ila samai allati taliha. Washayyahu min kulli sama'in, na walimfuatilizia yeye Muhammad, min kulli sama'in, kutoka kwenye Kila mbingu. Walimshindikiza na nini? Muqarrabuha, muqarrabuha, wenye kukaribishwa, au muqarrabuha, wenye kumkaribisha, ila samai allati taliha, kwenye mbingu ambayo inayofuata. Kwa wanakwenda naye, akifika hapo haya maasalam, anaendelea tena. Watalaqahu almuqarrabuna fil ukhra, pia wakampokea tena almuqarrabuna, wale waliokurubishwa, fil ukhra, kwenye mbingu nyingine. Kwa hiyo kaenda hivyo, hawa wanampeleka anapokelewa mbingu nyingine, hawa wanampeleka tena mbingu nyingine, hakadha. Wa fi sunani, katika sunani, annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume qala, aliposema marartu ma marartu lailata isra'in, ma marartu lailata al-isra, sikuweza kutembea na kupita sehemu yoyote lailata usriya bi, siku ambayo nilipotembezwa mimi, bimil'i au bimala'in min almalaika, ma marartu lailata usriya bi bimala'in min, sijapitishwa mimi au sijapita usiku ule wa Isra kwenye kundi lolote la malaika, illa qalu, isipokuwa wote walisema, ya Muhammad, ewe Muhammad, mur ummataka bil hijama, uamrishe umma wako juu ya swala la hijama, uamrishe umma wako juu ya suala la hijama. Angalia hadithi hii, Imam Tirmidhi anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapitishwa kwenye ule usiku Lailatul Isra kwenye kikundi chochote cha malaika isipokuwa walikuwa wanamwambia, ewe Muhammad, uamrishe umma wako jambo la hijama. Hijama ni sunna ambayo ipo, iliyokuwa ni istihbabu kwa yule mwenye uwezo, kutolewa damu chafu mwilini, kutolewa damu chafu mwilini. Kwa uamrishe umma wako ni swala la hijama. Vipi hijama kuifanya mchana wa Ramadhani? Itafaa kufanya hijama wakati wa mchana wa Ramadhani? Naam, kwa mwenye kumbukumbu vizuri. Je, hijama kwenye mchana wa Ramadhani haichangui saumu? Naam. Nichague hijama mchana Ramadhani indana ni katika vitu visivyoharibu saumu, katika vitu ambavyo haviharibu saumu. Anaweza kafanya mtu mchana Ramadhani akatolewa damu chafu, wala ghadhadha, wala hakuna uzito wote. Tofauti na wengine sema hapana, mchana Ramadhani. Qala, anasema wanazala alayhi Jibrilu, tafarrada bihi Abbad ibn Mansur. Hadithi hii kajipokesha nayo Abbad ibn Mansur. Wa fi hadithi wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, illa qalu, isipokuwa malaika wale walisema, mur ummataka, uamrishe umma wako, yastakthiru min ghirasi aljanna, wakithirishe kupanda mimea peponi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Waseme hivyo, waambie umma wako wakithirishe sana kusema maneno, watakuwa wanapanda miti katika janna. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Hadithi kasema wahuma gharibani, na hadithi zote hizo ni ngeni, hadithi zote hizo ni ngeni. Maneno haya ukiangalia, la ilaha illa Allah wahda subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, maneno mepesi sana, lakini ni maneno ambayo ukilitamka tu umewekwa mmea Mwenye pepo umewekwa mmea hivyo hivyo, yote ni mimea kwa ajili yako wewe ambaye. Wanazala alayhi Jibrilu alayhi salam bilquran anillahi azza wa jal, na nazala alayhi Jibrilu, wanazala alayhi Jibrilu bilquran anillah, na alimteremshia Jibrilu Qurani itokayo kwa Allah, ala qalbihi alkarim, juu ya moyo wake uliokuwa mkarimu. Ukiangalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa Qur'ani na Jibrilu kutoka kwa Allah, sio kama wanavyosema Mu'tazila kwamba Qur'ani Jibrilu alikwenda mahala akaisoma akaiweka pale kwenye mti au kwenye nini, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu aliizungumza ile Qur'ani akaiweka mahala, kisha Jibrilu akawa yeye anafika na inyakua kipande kidogo kidogo anamteremshia Mtume. La kal hii anasema wanazala alayhi Jibrilu bilqur'ani anillah, kutoka kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, ala qalbihi alkarim, juu ya moyo wake uliokuwa mkarimu. Hapakuwa na wasita zaidi ya Allah na Jibril, Allah na Jibril, basi katikati yao pale hapakuwa na chochote. Wa fi sahihaini annahu atahu malakul jibali, na katika sahihaini annahu, kwamba atahu malakul jibali, aliijiwa na malaika wa milima Mtume sallam, yauma qarni thaalib, siku ya qarni thaalib, birisalatin, tena alikuja wale malaika na ujumbe min Allahi taala, utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni kile kipindi cha watu wa Taif, watu wa Taif walipomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakumpiga mawe. Kwa hiyo wakati anaondoka ya alayhi salatu wasalam, ndiyo malakul jibali, malaika wa milima, akaja akamwambia, lau utataka nitaichukua hii akhshabaini niwafirige nayo wote pamoja. Mtume hapa anaongea nani? Na malaku aljibal katika yaumu qarnu thaalib. Faqala, Mtume akasema, inshaa, ikiwa atataka, an yutabiqa alaihim alakhshabaini, awafunike na milima miwili, alakhshabaini, milima miwili sawa. Faqala Mtume alayhi salatu wasalam akasema, astani bihim, astani bihim, nina tarajia mazuri kwa wao. Astani bihim manake nataraji mazuri kutoka kwa hawa watu, kwa tusiwaue wasifanye chochote, patakuja kutokea watu wazuri wa kheri watainusuru dini. وفي صحيح مسلم أن ملكا نزل بالآيتين من آخر سورة البقرة. نعم، katika Sahih Muslim kama anna malakan, kama malaika nazala bil ayataini, waliteremka na aya mbili, min akhiri surati al-Baqara, mwishoni mwa suratul Baqara. Wa fi Maghazi al-Umawi, katika kitabu kinachoitwa Al-Maghazi al-Umawi, an abihi qala, kutoka kwa baba yake anasema, عن أبيه قال وزعم الكلبي عن أبي صالح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم يجمع الأقباض وجبريل عن يمينه إذ أتاه ملك من الملائكة قال يا محمد إن الله يقرئ عليك سلام. على كل حال kwamba anaposema kwenye Sahih Muslim kwamba malaika waliteremka na aya mbili za mwisho, waliteremka na aya mbili za mwisho katika suratul Baqara. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir rabbana, mpaka mwisho. Kwa hiyo aya mbili katika za mwisho kabisa katika suratul Baqara alikuwa Al-Kalbi anadai kwamba afwan, kwa Sahih Muslim kwamba malaika wawili kwamba malaika mmoja aliteremka na aya mbili za mwishoni katika Suratul Baqara. Na hii ni katika ile sehemu ambayo tufattahu abwabu samaa, katika sehemu ambayo pia tufattahu abwabu samaa ni hii sehemu hii ambayo aya za mwisho katika Suratul Baqara, aya za mwisho katika Suratul Baqara, mtu akitumia kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazisoma hizo sura, akamwomba Allah subhanahu khairi, la'alla Allahu au la'alla Allah yanfa'uhu, wala Allah kamnufaisha. Tayib, haya tumalizie hapa. Qala sema anna malakan nazala bil ayatayn min akhir sura al-Baqara wa fi maghazi al-Umawi, na katika maghazi al-Umawi an abihi qal, kutoka kwa baba yake naye alisema hivyo hivyo. Alisemaje? Wazama al-Kalbiyu, na alidai al-Kalbiyu an Abi Salih an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pindi ambapo mtume alikuwa yajma'u al-aqbada, yajma'u al-aqbada wa Jibrilu an yamin, al-aqbad jam'u qabd, alikuwa amekusanya mikono yake, wa Jibrilu an yaminihi, na Jibrilu alayhi salam akiwa upande wake wa kulia. Idh atahu malakun min almalaika, pale ambapo alipoletewa malakun min almalaika. Idh atahu malakun min almalaika qala ya Muhammadu inna Allaha yuqri'u alayka salam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa salam wa ay huwa salam wa minhu salam wa ilayhi salam. Yeye Allah ni assalam, wa minhu salam, na kutoka kwake kutoka salam, wa ilayhi salam, na kwake pia itarejelea assalam, kutarudia kwake amani. Kwa hiyo mpaka hapa unaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumzishwa na akiambiwa baadhi ya maneno, na hapa kaishia kwa nani? Kwa Jibrilu alayhi salam, kwa Jibrilu alayhi salam, pale ambapo idha atahu malaku min almalaika qala ya Muhammad inna Allah yuqri'u alayka salam, Allah nakusalimia. Qala Rasulullah, Mtume akasema huwa salam wa minhu salam wa ilayhi salam. Faqala almalik inna Allah yaqulu laka inna al-amra alladhi amaraka bihi al-Habbab ibn al-Mundhiri. Malaika akamwambia inna Allah yaqulu laka, hakika ya Allah nakwambia wewe, inna al-amra alladhi amaraka bihi al-Habbab, jambo ambalo alilokuamrisha kwalo al-Habbab ibn al-Mundhir, Mola wako anakwambia wewe. Faqala sallallahu alayhi wasallam Jibril ata'rifu hadha, ye wamjua huyu, ye wamjua Habbab ibn al-Mundhir? Qala ma kullu ahli samai a'rif, sio watu wa mbinguni wote mimi ninawajua. Wa innahu lasadiqun, hakika huyo al-Hababu ibn al-Mundhiri ni mtu mkweli. Wama huwa bishaitani, na hakuwa ni mtu mwovu aliyechupa mipaka. Waqala lahu al-Hababu ibn al-Mundhir ya Rasulullah in kunta nazalta hadha al-manzil biamri Allah, biamri Allah, biamri Allah. Kwa anatuambia hapa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa unamjua, Mtume alimuuliza Jibril, ataarifu hadha, unamjua huyu? Jibril akamwambia kullu ahli samai a'rif, ma kullu ahli samai, sio kila watu wa mbinguni nawajua. Wa innahu lasadiqun, kwamba huyu bwana ni mkweli. Wa ma huwa bishaitani, wala hakuwa shaitani. Wa hadha wa in kana isnaduhu laysa bidhalik, na hii hadithi hata kama isnadi yake sio hiyo, illa anna lahu shahidan, isipokuwa inaye nani? Shahidan, isipokuwa inaye shahidan. Kwa na kuli hali ni sehemu ambazo kazileta hapa Imamu Ibn Kathiri zinazothibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia maneno kwa wengine, alisikia riwaya kwa wengine.
Allahu tabaraka wataala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, alhamdulillahi rabbil alamin.